Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know you are new here, please take a minute, subscribe to my YouTube channel. If you know that you are the loyal family, thank you so much, but like, usipite hivyo. And so guys, mambo ni mengi, mambo inachemka, mambo haiko vile venye tunaona, si rahisi venye tunaona. Guys, kama venye tunajua chenye kilifanyikia Charles after walienda kwa yule mganga pale ambapo walikuwa wanaendea bunduki ya Freddy, but kikawageuka mpaka ile bunduki ingine ikaweza kuchukuliwa. Tuliona what happened, tuliona wakirushiwa hizo mauchawi mpaka wakakuwa confused. And guys, mpaka sahii mimi nikiangalia Charles, Charles hayuko sawa. And Senior Dave, anytime mwende places kama hizo, mwende mfanyiwe kitu ama hata msifanyiwe kitu, so far si mumekanyanga zile altars, so far si mumekanyanga ile madhabahu, hata hamfai kutoka kule mkielekea kwa manyumba zenu. Mnafaa mnatoka kule mpitie kwa pasta kwanza muombewe, then after that mrudi mwende kwa kazi zenu, sababu kama sasa hamwezi kuwa tu mmetulia tu hivyo na Charles tukimuona venye tunamuona, mwende mlale tena na mjaenda kwa pasta. This mission is very tough. This mission si vyenye tunaiona. Alafu hii si mission ya vita, hii si mission ya bunduki. Mm-mm. Hii si vita ya kimwili inatakikana hapa. Hapa ampimani ati ni nani mwanaume hapa. Mm-mm. Hii ni vita ya kiroho. Mkiangalia wale watu, mumewahi ona mchawi amewakujia tina mti kuwachapa ama amekuja tina panga kuwakata? Hata hiyo mnaona amebeba hapo, hiyo sio panga, hicho ni kivaa chake kimoja cha uchawi. So vita yao wanaipigana spiritually, but yenu mnataka kuapply bunduki na nguvu za kimwili. Huyu ni mtu ambaye throughout mkijua mnaenda kwa altars kama hizi, endeni na backup ya maombi. At least endeni na mtu kama endeni na mtu kama pastor. Naye akienda pale, kitu ya kwanza asiende kuonyeshana ameenda kuomba. Vyenye tu mnaongea na wao, achukue those zile maneno, akisikia venye kunaendelea. Then pale ambapo mnafikiria sasa mnaenda kutoa bunduki ati mkimwambia siku yako imefika, pale ndipo sasa pasta na yeye anaanza kurusha moto yake ya kiroho. Lakini mkisema pale ni bunduki, although Charles alikuwa ameambiwa na Senior Dave na akaambiwa that hafai kutoa bunduki, lakini mimi guys naona it like alikuwa controlled na yule mchawi. Si blame, by the way, I'm not blaming these people. In fact, I'm thanking God sababu ile bunduki yule mganga nilisema tena alikuwa na nguvu ya kuweza kuielekeza Charles awache amemaliza Senior Dave na ajimalize, lakini Mungu ni nani? Aliwapigania na wakaweza kurudi wakiwa wazima. Lakini sasa kimbilieni kwa pasta, endeni muombewe, si kuzuri, na mjue hizi video zenye mnaweka zinaonwa na watu kama akina Bravo, na mjue Bravo na OCS ndio wana control huyu mzee, ndio wanamwambia huyo mtu fulani na fulani na fulani wakikuja hapa, don't spare them, sababu huyu mzee anapigana vita ya kijana yake. Although tunajua huyu sio kijana yake, sababu OCS is not a Kikuyu, lakini huyu mwanaume huyu mzee huyu ni Mkikuyu huyu, unasikia akiongea ni Mkikuyu. So huyu mzee ni pesa amelipwa ama ni kuchukuliwa, amechukuliwa na akina OCS akawekwa pale kama kinga yao, wakakuwa sasa wanamshughulikia kila kitu, but na yeye akae pale, wakuwe sasa wao ndio the remote, watakuwa wanamcontrol venye atafanya. Hii ndio nguvu yao hii.
Na the moment hii nguvu yao imepomolewa, hata wao tutaona wameanza kushuka chini. If kama usiezi hicho cheo zote anapandishwa cheo sababu ya uchawi. Uchawi ikiisha nguvu atashuka. Nikashindwa alisema that OCS was transferred to Mandera. But Charles naye anatuambia OCS ni kusimamishwa, alisimamishwa kazi. So hapa kuna kitu chenye hatuelewi. So watu wangu, tuombee hawa watu. These people need prayer. Hawa watu wanahitaji maombi sababu ni kumbaya. Si kuzuri, si kurahisi, ni kutafu watu wangu. So tuzidi kuwaombea, tuombee akina Senior Dave, tuombee Charles. Sababu guys, chenye nimekuja kurealize, Senior Dave arogeki. Senior Dave si mtu wa kurogwa, Senior Dave arogeki. So wenye wanaenda na Senior Dave, wale ndio wanapatwa na changamoto. Wale ndio uchawi inaangukia. Senior Dave amekingwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. That why mliona hata jana alishikwa tu kidogo tu na after that akakuja akajielewa. So watu wenye wanahitaji kuombewa sana ni wale ambao wanaenda na Senior Dave. Senior Dave is covered. And so guys, tuzidi kuomba. Tuwaombee sana, tuwafunike na damu ya Yesu Kristo sababu tu hiyo tu ndio iko na nguvu. Hiyo imeshinda nguvu zote. And so nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.